Kwa sasa macho yote ya wekundu wa Msimbazi Simba ni kuelekea katika gemu yao ya siku ya tarehe 18 hivi ya mwezi wa pili ya mwaka 2023 pale katika dimba la Benjamin Mkapa katika mwendelezo wa mashindano ya CAF Champions League, ikiwa raundi ya pili ambapo Simba pamoja na Raja Casablanca bwana watakuwa wakikipiga katika uwanja huo wa Benjamin Mkapa. So timu ya Simba kwa sasa wapo katika maandalizi mazito kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Raja Casablanca kutokea pale nchini Morocco. Kama unavyojua timu ya Raja Casablanca sio timu ya kuwabeza, ni miongoni mwa timu kubwa, na kwa sasa katika group C ambapo pamoja na Simba Raja Casablanca ndio anaongoza grupu hilo akiwa na faida ya magoli 5, huku akifuatiwa na timu ya Horoya, watatu wakiwa ni wekundu wa Msimbazi Simba na mwisho akiwa ni Viper. So siku tarehe 18 ya mwezi wa pili ya mwaka 2023 bwana, wekundu wa Msimbazi Simba atakuwa akiwakilisha tena nchi katika mashindano hayo makubwa ya CAF Champions League. Unaweza kukomentia chochote bwana kuhusiana na kuelekea katika mchezo huo wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya timu ya Horoya. Nikukumbusha katika mchezo uliopita wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Horoya walipoteza bwana kwa kufungwa bao 1-0. Je, katika uwanja wa Benjamin Mkapa mambo yatakuwaje? Na kama unavyojua bwana, wekundu wa Msimbazi Simba wanapofika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hususan katika mashindano haya makubwa ya klabu bingwa hapa barani Afrika, nadhani wenyewe unajua Simba wanavyokuwa wa moto. Umeona? So endelea kufuatilia IMATZ 255 kwa habari kemkem za kimichezo. Usisahau bwana kubonyeza neno subscribe hapo chini, utakuwa umejihakikishia moja kwa moja kwa kwanza kabisa kujipatia habari zetu zote kutokea hapa IMATZ 255. Nikwambie tu asante kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho na nikutakie siku njema. Asante.